Mwanzo walikuwa wanasema ni Chadema peke yao ndo wanadai katiba mpya, na wanadai katiba mpya kwa sababu wana uhuru, uroho wa madaraka. Kwa hiyo kwa kauli kama zile ni wazi kwamba Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi yenyewe haitaki kabisa mchakato wa katiba mpya, kwa sababu wanajua mapungufu ya katiba iliyokuwepo sasa hivi yanawasaidia wao kubaki madarakani, ikiwemo swala hilo kwamba hata kama rais anaiba uchaguzi hakuna namna ya kumfanya kwa sababu huwezi kumpeleka mahakamani. Niwatie moyo na wengine, taasisi zingine, ukiacha tu TLS, hata taasisi za dini, naona hapo katikati hata maaskofu wakubwa walishatoka na kutoa matamko kuhusiana na katiba mpya pamoja na tume huru, ambapo mimi pia nakubaliana kwamba hivi vitu huwezi kuvitenganisha. Swala la tume huru haliwezi kuwa la kubandika bandika. Swala la tume huru linatakiwa liende moja kwa moja liwe sehemu ya katiba mpya, na ndio maana tunaidai katiba mpya sasa. Tunaendaje mbele? Tuendelee kudai katiba mpya, lakini ili kuokoa fedha mabilioni kwenye ile bunge la katiba, mimi pia nilikuwepo kama mbunge, zilitumika zaidi ya bilioni 8 tuliambiwa za Watanzania. Sasa kusema kwamba tunaanza upya mchakato huu, tutatoa wapi bilioni 8 zingine? Kwa kuwa kazi ilifanyika na ilifanyika kwa kushirikisha wananchi kikamilifu kwa ile tume ya Warioba, mimi pia nashauri kuendelea mbele, turudi kwa wananchi, ile rasimu ya Warioba ndiyo iende ikapigiwe kura ya ndio au hapana, kwa sababu mchakato wa kwa wananchi tayari ilishapita. Tuipeleke kwa wananchi ifanyiwe kura za maoni sasa, ili tusonge mbele, twende tukafikie yale malengo yetu yanayotusukuma kutaka katiba mpya, kupunguza mamlaka ya rais, kuleta uhuru kwenye mahakama, mahakama ziwe huru. Sasa hivi mahakama haziko huru kwa sababu hata majaji wanateuliwa na rais. Kwa hiyo tufika mahali majaji wawe na mfumo huru wa kupatikana, ili jaji anapotoa haki asihofie kwamba nikifanya hivi kesho rais anaweza akanitengua nafasi yangu. Na hii inatokea, mimi mwenyewe ni mwathirika wa mahakama isiyokuwa huru. Na hata mambo tunayosema ya ufisadi, sijui kuwajibika, kote kutaenda sawasawa kama watu wanaosimamia haya mambo mbalimbali watatokana na wananchi, wasitokane na mtu, kwa sababu mtu aliyetokana na mtu akishamfurahisha mtu mmoja tu ameridhika. Lakini tukienda kwamba sasa wananchi wateule wawe, yes.
Mheshimiwa Sugu, nakuongezea dakika moja uhitimishe.
Okay, asante. Tukifika kwamba wateule wateuliwe na wananchi, rais anapendekeza majina yake yawe matatu au mawili, alete kwenye bunge, bunge lihoji. Kibamba, leo unataka kuwa waziri wa sheria, wakati wa mchakato wa katiba mbona uliumba hivi uliumba vile, leo utawezaje kusimamia haya mambo? Ukishapitishwa na bunge, wewe umepitishwa na wananchi, hakuna uofu utakaokuwa nayo kwenye kutekeleza majukumu yako kwa kumwogopa mteule ambaye ni mmoja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.